Sisi lengo letu la mchezo wa leo limetimia kwa kiasi kikubwa sana. Simba wamepata pointi 3 wa ukubwa, wakati mwingine nafasi ya moja imetokea. Makosa kama hayo ukifanya dhidi ya timu kubwa of course lazima wakuadhibu. So wamepata pointi 3 wanaondoka nazo. Ya, lakini sisi lengo letu kwa mtu aliyetizama mechi ndani ameangalia kwenye TV atasema bana, wanaume wamefanya kazi yao, mengine sasa sio ya kwetu.
Mengine sio ya kwetu.
Sio ya kwetu.
Uzuri Kisugu alikuwepo hapa. Unasema dakika 2 amekuwa kama 12.
Dakika 2 Kama dakika 15.
Akili yeye. Kweli mambo yalikuwa mazito.
Huyu msemaji lazima aseme. Lazima aseme. Hakuna namna. Kwanza mwenyewe amesema wakati anasema nafikiri alitumia mdomo. Lakini nafsi yake alikuwa anajua kwamba anakuja kucheza na timu kubwa. Timu ambayo mwaka huu target yake kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza ndugu yangu, anafanya kazi nzuri. Unajua ukiwa msemaji lazima utafute maneno ambayo una uwezo wa kuwaleta watu katika uwanja. Kwa sababu leo Pamba ndio alikuwa mwenyeji. Bila yeye kutengeneza tension ya mechi, huwezi ukapata mashabiki wengi kiasi hiki. Kwanza lazima nimpongeze, amefanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, anaipambania timu yake, lakini nimwambie tu tumeheshimiana, tujaheshimiana.
Anacheka.
Wewe sasa unaniuliza mimi.
Ndio.
Yaani wewe Kisugu unaniuliza mimi.
Tumeheshimiana, tujaheshimiana.
Sasa hizi tena umeshakuwa mtangazaji wewe. Yaani sasa hizi yeye amekuwa tena mtangazaji.
Kwa sababu hapa alisema ndani ya dakika 90 tutaheshimiana. Alafu yeye msemaji namuuliza tumeheshimiana au bado?
Moze mmeheshimiana bado?
Heshima imekuwepo. Heshima imekuwepo.
Sasa hapo wewe umeheshimu Simba ama bado umekazia pale pale?
Tulisema heshima. Sasa si heshima. Tumeheshimiana. Ndio maana tunaheshimiana. Wote tumeheshimiana.
Kwani wewe Simba kuheshimu?
Sasa mimi usiniulize, waulize wao. Waulize wao kama wanaheshimu.
Vipi lakini mechi umeiona vipi?
Kiukweli mechi ilikuwa nzuri sana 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 sana. Kisugu kaongea kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hawawezi wakaelewa. Sisi tuka tunafanya promotion ya mechi. Na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyejua ubora wa Simba. Nimekuwa nasema sio leo, sio jana, sio juzi, mpaka kesho kutwa. Hakuna asiyejua ubora wa Simba. Hakuna asiyejua saizi Simba wako kwenye nafasi gani, uko na mahitaji gani. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tutengeneze kitu ambacho kitamfanya mtu atoke zake huko Tabora wapi aje aseme kwani kuna nini leo. Kwa hiyo sisi lengo letu tumetimia. Ndio maana nasema tena tangia mwanzo nilikuwa nawaheshimu Simba, wamestahili kushinda mchezo wa leo, wamechukua alama 3. Sisi tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Kwa lengo la tuheshimiane au tutaheshimiana limetimia. Limetimia.
Wewe Kisugu ulikuwa unamwambia nini semaje? Umekuta unanong'ona naye.
Mimi ndugu yangu tulikuwa tunaongea mengi. Nilikuwa kwanza nampa pole, lakini pia nampa pongezi kwa kazi nzuri anayofanya. Pole kwa sababu timu yake bado anajitafuta, hajakaa kwenye standard. Leo wanacheza zaidi ya mechi 12. Wanakwenda kupoteza zaidi ya mechi 6. This is football. Nilikuwa namwambia kaeni chini, endeleeni kujipanga, mna timu nzuri. Mimi nafikiri kuna mambo madogo tu akirekebisha. Pamba kama ninavyojua mimi, watu wa mwanzo ni watu ambao wanapenda mpira. Kikubwa nafikiri watarudi katika standard yao na wataipambania timu yao na itakuja kufanya vizuri.
Kuna muda kwa anajia juu hapa.
Ni kweli, huu ni mpira. Unajua hii mechi nimwambia ndugu yangu.
Ulikuwa unatetemeka wewe mwenyewe.
Ukiachia mambo yote kwenye pitch, tuna mechi ya tarehe 27 dhidi ya Bravo katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mwalimu lazima acheze kwa tahadhari kubwa, tofauti na sisi tulivyofanyaje, tulichokuwa tunafikiria. Lakini hata hivyo ukiangalia timu yetu, mwalimu anafanya rotation. Nafikiri ana rotate team. Umeona? Kuna vijana wengi walikwenda kwenye timu zao za taifa, lakini wamerudi, wengine amewapa nafasi, wengine hajawapa nafasi. Hii lengo lake kuona namna ambacho mwalimu lengo lake kubwa katika huu mchezo, kama nyuma kwenye historia, huu mchezo uliahirishwa, si ndio? Mwalimu alijitahidi kuomba mchezo ili mradi tuweze kucheza, kwa sababu akaendelea kufanya maandalizi kwa mechi ambayo ya shirikisho barani Afrika, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri lengo la mwalimu lilikuwa zuri. Kwa hiyo timu akuagiza mwalimu total kutokana na uwanja na mechi ilikuwa mbele, tofauti na Pamba. Pamba wao walisema liwalo na liwe. Vijana wao walikuwa wanajitoa. Lakini timu kubwa, unacheza na timu ambao wachezaji wana experience kubwa, muda wote wanakuadhibu ukifanya makosa. Wamefanya kosa moja, tumewaadhibu. Sisi kilichotuleta Mwanza ni pointi 3.
Yes. Mmezipata.
Tunashukuru Mungu tumezipata, na niwaambie, niwapongeze mashabiki wa Simba wa Mwanza kwa ushirikiano wao mkubwa, wamekuja kuisupport timu. Lakini jambo moja tu niseme ndugu yangu, mpira hauna adui wa kudumu, wala mpira hauna rafiki wa kudumu. Uadui wa kudumu unakuja ndani ya dakika 90. Dakika 90 zikisha, yote yaliyopita yamefanyaje? Yameshapita. Kwa hiyo nimesema yaliyopita yashapita, yaliyopita tugange nini? Ya jana.
Na kifupi, mimi na ndugu yangu hapa tumeheshimiana.
Yaliyopita vipi sasa? Mmeheshimiana.
Mimi na ndugu yangu
Maana yake hii ndo
Unajua kwa nini tumeheshimiana?
tumeheshimiana.
Yeye alikuwa na pesa. Sisi shida yetu ilikuwa pointi.
Tumeheshimiana.
Leo.
Umeona ule mzigo ulioingia golini pale?
Hivi kweli mlikuwa mna ahadi ile?
Umeona mzigo pale?
Huyu anasema ahadi.
Achana na ahadi, mzigo umeuona ule pale, umeona kuna shida?
Sasa ile si Kamara Guswa ile kwa mujibu wa refa.
Kwa mujibu wa wewe ulivyoona wewe.
Wa refa. Mimi naheshimu maamuzi ya refa.
Wewe unaheshimu. Basi tubakie mimi na yeye.
Na kwa nini Jadu unaheshimu maheshima ya refa? Ukisoma katika sheria namba 17 za mpira, sheria namba 5, ukisoma katika kanuni ya 6, mwenye mamlaka na kufanya maamuzi referee.
Referee. Bwana tumalizie. Mkitoka hapa kituo kinachofuata ni FC Bravos Maquis. Msemaji kasema kwamba ubaya ubwela unaenda kuendelea kule Dar es Salaam. Wenzetu wameshaanza, wamejaza Kariakoo leo humu na humu, hamasa kuelekea mbele.
Kariakoo pale ambapo pametokea na tatizo.
I mean Buguruni, kumradhi.
Mimi nadhania labda kwa tatizo. Ya, wao nafikiri wanatangulia tarehe 26. Kama umeamua kufanya uzinduzi wa hamasa zao ni jambo limekuwa jema. Lakini sisi kupitia msemaji wetu nafikiri nimezungumza naye, Master Plan tunarejea katika jiji la Dar es Salaam, jiji la shida na raha. Mimi nafikiri waandishi mtapewa taarifa, wenye shughuli yao wamerudi mahala pao.
Merudi mara pema.
Wenye shughuli yao wamerudi mahala pao. Kwa hiyo tunarejea, tunajua umuhimu wa mechi hiyo. Mechi ya Pamba imeshakwisha, tumepata point 3. Focus yetu sasa katika mechi ya Bravo katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Na wanaambia kila siku waandishi wa habari, hatutafuti historia ya kucheza fainali, tunatafuta historia ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Historia sisi ya kucheza fainali tumefanyaje? Tumeshacheza. Kwa hiyo kikubwa tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa. Mwalimu Fadlu anarudi katika kiwanja cha mazoezi, yale ambayo yaliokuwa mazuri nafikiri ataendeleza zaidi, na yale ambayo yalikuwa mapungufu mwalimu ataondoa ili kuona namna ambavyo tunafanya vizuri zaidi.
Kila la heri.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.